Na mpenzi mtazamaji wa Kangwana Media, karibu sana kwenye Bidii za Mchwa, nami ni Charles Kangwana. Kumbuka kwenye kipindi hiki cha Bidii za Mchwa, basi hapa tunawaangazia wale watu ambao angalau wanajaribu kujitafutia kila siku ili wajipatie riziki yao ya kila siku kwenye maisha yao. Na hii leo na mzee mmoja hapa ambaye anafanya kazi yake ya kuchomelea na atatuambia mawili matatu kuhusiana na kazi yake. Kumbuka hii ni ndani ya Kangwana Media. Iwapo hauja subscribe hakikisha unafanya hivyo. Unaitwaje?
Naitwa Henry Nyabuto Botuma. Kwetu ni hapa Bokinami.
Bukinami. Watoka sehemu gani hapa?
Lianchaka Bokinami.
Lianchaga Bukinami. Mzee, kazi hii ya kuchomelea unapoifanya kila siku huwa unalipwa pesa ngapi?
Kulipwa nalipwa kulingana na kenye nimechomelea, nitaweza lipwa hata shilingi 20, hata shilingi 50 ikiwezekana. Sasa haina mafanikio japokuwa mboga ndio napata hapo.
Na unapofanya hii kazi yako ya kuchomelea kila siku, najua kila sasa hivi watu wameanza kukujua unaitwa Maangaiko.
Chomelea Maangaiko.
Chomelea Maangaiko. Hilo ndilo jina watu ambalo wamekutambua nalo sana. Sasa angalau kwa siku hivi wewe unatengeneza pesa kama ngapi?
Natengeneza shilingi kama 100 siku ikikuwa vizuri, lakini ikiwezekana vizuri nitaweza tengeneza hata 200 kwa kila siku.
Kwa kila siku hapo. Aha. Na wakati nataka nijue hivi vitu ambavyo unatumia unanunua ama ni mkebe tu umetafuta?
Hii vitu mimi nanunua makaa na mkebe, mimi natafuta tu ile ya rangi na kuweka ndani makaa. Makaa niko natumia katika mfuko yangu hii, ndio naweka makaa ndani.
Kuna vitu hapa naona hii ni ya hii ndio unatu.
Hii yenyewe ndio natumika kwa kuchomelea.
Wow.
Na iko na ingine natumika katika kuchomelea.
Oh, ndio hii. Oh, hizi vitu wewe mwenyewe ndio unatengeneza?
Hii vitu mimi mwenyewe ndio natengeneza, ama nachukulia fundi ile ya watu ya welding wananitengenezea.
Wow. Mpaka hivi sasa mzee, familia uko na familia nyumbani?
Family sina, family walibariki.
Oh, pole pole sana. Unapotengeneza pesa yako kwa kila siku na hivi sasa ni kama shilingi 100, ni angalau ni pesa ambayo unatumia kujikimu maisha.
Najitimu kwa kukimu maisha, lakini watoto niko naye, watoto 6 natumikia.
Oh, uko na watoto 6 ambao mama yao hayupo, aliaga dunia.
Aliaga dunia.
Oh, sasa wewe ndio umekuwa baba, umekuwa mama.
Ndio.
Wow. Ni baadhi ya changamoto ambazo watu wengi hupitia wakati wanazidi kuendelea kujitafutia riziki. Nami kwenye kipindi hiki cha Bidii za Mchwa leo na mzee ambaye anaitwa Chomelea, ambaye ni Maangaiko, anayefanya kazi ya kuchomelea. Anahakikisha kwamba wakati besheni yako imepasuka pale nyumbani, wakati kibuyu chako kimepasuka, anakutengenezea vizuri kabisa na utaendelea kutumia mtungi wako vyema kabisa, angalau kuweka maji vizuri kabisa. Kama ombi lako kwa yule ambaye anakutazama ni yepi?
Ombi langu nataka mnisaidie wale ambaye kama mimi, mnisaidie yoyote. Mimi siweke nyinyi lengo wala nini, mnisaidie ili niendelee ama nibadilishe maisha.
Haya, mpenzi mtazamaji, basi utakuwa unapiga gumzo nasi. Kumbuka ni ndani ya Kangwana Media. Tumekuwa tukipiga gumzo na mzee Maangaiko ambaye anafanya kazi yake ya kuhakikisha kwamba anakutengenezea vizuri kabisa iwapo ni mtungi wako ambao umepasuka hewani hivi sasa. Mzee, unapitia changamoto kama gani mpaka hivi sasa kwa hii kazi yako?
Hivi nimepitia ubaya na uzuri mpaka nimefikia wakati hii.
Ni changamoto gani unapitia?
Changamoto napitia kwa moto. Ndio naendelea.
Aha. Haya, basi sisi tutakuwa tunahakikisha kwamba tunakuletea mambo kama haya, Bidii za Mchwa. Nami ni Charles Kangwana na courtesy of Kangwana Media. Hii leo tutamwambia ya kwamba ataendelea na kazi yake vyema kabisa. Tutamzawidi angalau shilingi 200 ili aendelee kujikimu na maisha ya kesho, ya leo. Haya, atanunua hata makaa, ataendelea na kazi. Sisi tutakupatia 200, utanunua hata makaa angalau.
Asante, asante.
Haya, asante sana mpenzi mtazamaji. Hii ni ndani ya Kangwana Media kwenye kipindi cha Bidii za Mchwa, nami ni Charles Kangwana. Kwa heri hadi kipindi kingine.